Mkuu, mwisho kabla sijaenda kutambulisha, mwisho ni washukuru sana, sitasema tena kwamba tunajua changamoto wakati mnapigana mnazokutana nazo, tunaelewa upinzani mnaokutana nao, tunaelewa duniani watu wanaokwenda na kupambana ili kuharibia heshima na hadhi katika taifa hili. Wananchi wa Hai wanawaombea sana, lakini wananchi wa Hai tumesema tuyaseme kwa machache yale ambayo umeyafanya kwa uaminifu kabisa. Tunaelewa kwamba watu wao pamoja na juhudi zao zote wamesahau kuwaambia huko wanapowaambia kwamba ni serikali hii Mheshimiwa Waziri Mkuu unayoiongoza ambao leo wanatengeneza reli ya Standard Gauge Railway kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda. Wameacha kusema hayo, Mungu atasema na wao. Wameacha kusema kuhusu Stiegler's Gorge tunayotumia pesa zetu wenyewe trilioni 6.1 ambazo tunazalisha umeme ambapo utaweka nukta kwenye giza katika taifa hili kwa mara nyingine. Wamesahau kuambia hakuna skendo za ovyo kama zile za zamani za Richmond, Escrow, APTL. Wamesahau kusema hayo. Wamesahau kuambia wafugaji, ndugu zangu, na mimi ni Masai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa simameni nyie, simameni, kwamba leo hawa watu sehemu yoyote wanapokwenda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wameambiwa maeneo ya hifadhi waliopo waendelee kuchunga na wakae kwa raha zao. Hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni heshima kubwa sana ya serikali yako, na bila shaka utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ememija Hai oye! Katika hayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumesema na tunasema kama watu na wana wa Hai, watakuja kwa njia moja lakini watakimbia kwa njia saba.
Funzi bila kibali chako wewe, tumbua hapo hapo. Watumikia. Na utumishi huu ni wa kila Mtanzania. Hatuangalii sura ya mtu, hatuangalii dini ya mtu, hatuangalii kabila la mtu, hatuangalii itikadi ya chama cha mtu, ili mradi wewe ni Mtanzania, tutakutumikia. Hai oye! Dkt. Magufuli oye! Wana Hai, muwe na amani kabisa. Serikali hii viongozi wote wanawapenda. Bosi wetu Dkt. Magufuli alishakuja Kilimanjaro na alisimama barabarani, anawapenda sana. Mama yetu bosi wangu makamu wa rais alishakuja, amepiga mkutano pale mjini, na mimi nimekuja nasafisha njia, bosi atarudi tena. Lakini moja kati ya kazi kubwa anayoifanya ni kuangalia ndani ya halmashauri humo mkoje na wanaendaje. Mimi kama mtendaji mkuu lazima nijue kila halmashauri inafanya nini. Leo nimefurahi hapa kusikia kwamba wilaya Hai ndani ya mkoa kielimu mnatesa, mkoa mzima mnautesa. Hongera sana wana Hai kwa elimu. Lakini mimi najua Watanzania wote wanajua wenzetu huku kielimu mko juu sana, si ndio? Sasa mnatesana wenyewe tu huku huku, Hai inakuwa ya kwanza kila muda. Hai oye! Elimu oye! Serikali tumeweka utaratibu wa kuwatumikia. Tumepanga timu za watu ambao tumewapa jukumu kila mmoja ili kujiridhisha kwamba mpaka mwananchi wa chini kule kitongojini anafikiwa, anasikilizwa na anahudumiwa. Tumeleta wakuu wa mikoa wenye dhamana ya shughuli za serikali kupita, kuona, kuuliza na kuhoji kama mambo yanaenda sawa au la. Tumeleta wakuu wa wilaya ambao tunataka wasimamie upatikanaji wa maendeleo kwenye wilaya zao, hata kama wilaya hiyo ina manispaa au halmashauri zaidi ya mbili. Mkuu wa wilaya ndiye kiongozi mkuu wa serikali, anaweza kwenda popote kuuliza chochote na anatakiwa apate majibu, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini ndio msimamizi mkuu wa shughuli za maendeleo, ndio mhamasishaji mkuu wa shughuli za maendeleo. Kwa hiyo popote ambako mkuu wa wilaya yupo, tuna imani kwamba shughuli zinaenda vizuri. Na leo nimesikia alama zinanipa matumaini kwamba hapa tumeleta jembe. Mheshimiwa Ole Sabaya, endelea kusimamia, hakikisha wananchi hawa wanahudumiwa.
Tenga muda wako kwenda kuwasikiliza, tenga muda wako kuwatumikia, na simamia halmashauri inafanya kazi. Narudia tena, simamia halmashauri ifanye kazi. Pale kwenye halmashauri tumejaza watu, kila mmoja na idara ambayo ameisomea, wengine na madigrii na madokta. Kwenye elimu lazima tupate mabadiliko ya kielimu. Kwenye afya lazima tupate mabadiliko ya afya. Kilimo, kila sekta iko ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri upo, kupitia madiwani, simamieni watumishi wetu wawajibike. Simamieni watumishi wa halmashauri wanakwenda kwenye kata zenu, vijiji vyenu na wafanye kazi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho kabla sijaenda kutambulisha, mwisho ni washukuru sana, sitasema tena kwamba tunajua changamoto wakati mnapigana mnazokutana nazo, tunaelewa upinzani mnaokutana nao, tunaelewa duniani watu wanaokwenda na kupambana ili kuharibia heshima na hadhi katika taifa hili. Wananchi wa Hai wanawaombea sana, lakini wananchi wa Hai tumesema tuyaseme kwa machache yale ambayo mmeyafanya kwa uaminifu kabisa. Tunaelewa kwamba watu wao pamoja na juhudi zao zote wamesahau kuwaambia huko wanapowaambia kwamba ni serikali hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unayoiongoza ambao leo wanatengeneza reli ya standard gauge railway kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda. Wameacha kusema hayo, Mungu atasema na wao. Wameacha kusema kuhusu Stiegler's Gorge tunayotumia pesa zetu wenyewe trilioni 6.1 ambazo tunazalisha umeme ambapo utaweka nukta kwenye giza katika taifa hili kwa mara nyingine. Wamesahau kuambia hakuna skendo za ovyo kama zile za zamani za Richmond, Escrow, APTL. Wamesahau kusema hayo. Wamesahau kuambia wafugaji, ndugu zangu, na mimi ni Masai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa simameni nyie, simameni, kwamba leo hawa watu sehemu yoyote wanapokwenda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wameambiwa maeneo ya hifadhi waliopo waendelee kuchunga na wakae kwa raha zao. Hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni heshima kubwa sana ya serikali yako, na bila shaka utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Emenija Hai oye! Katika hayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumesema na tunasema kama watu na wana wa Hai, watakuja kwa njia moja lakini watakimbia kwa njia saba.
Kwa habari na matukio makubwa kama haya, endelea kukaa karibu na Uhondo TV kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata kila zinapokufikia.
Wa kila Mtanzania, hatuangalii sura ya mtu, hatuangalii dini ya mtu, hatuangalii kabila la mtu, hatuangalii itikadi ya chama cha mtu, ili mradi wewe ni Mtanzania, tutakutumikia. Hai oye! Dkt. Magufuli oye! Wana Hai, muwe na amani kabisa. Serikali hii viongozi wote wanawapenda. Bosi wetu Dkt. Magufuli alishakuja Kilimanjaro na alisimama barabarani, anawapenda sana. Mama yetu bosi wangu makamu wa rais alishakuja, amepiga mkutano pale mjini, na mimi nimekuja nasafisha njia, bosi atarudi tena. Lakini moja kati ya kazi kubwa anayoifanya ni kuangalia ndani ya halmashauri humo mkoje na wanaendaje. Mimi kama mtendaji mkuu lazima nijue kila halmashauri inafanya nini. Leo nimefurahi hapa kusikia kwamba wilaya ya Hai ndani ya mkoa kielimu mnatesa, mkoa mzima mnautesa. Hongera sana wana Hai kwa elimu. Lakini mimi najua Watanzania wote wanajua wenzetu huku kielimu mko juu sana, si ndio eh? Sasa mnatesana wenyewe tu huku huku, Hai inakuwa ya kwanza kila muda. Hai oye! Elimu oye! Serikali tumeweka utaratibu wa kuwatumikia. Tumepanga timu za watu ambao tumewapa jukumu kila mmoja ili kujiridhisha kwamba mpaka mwananchi wa chini kule kitongojini anafikiwa, anasikilizwa na anahudumiwa. Tumeleta wakuu wa mikoa.